Tabora, karibu Toronto.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Sisi tunafurahi kwa mradi huu wa majengo ya madarasa pamoja na mabweni, yanawasaidia sasa wanafunzi kuimprove performance yao sasa katika taaluma. Ningependa labda kusema kwamba wazazi pia wamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia wasiwapoteshe watoto kwamba labda wasisome, yani wa motivate wanafunzi na walete wanafunzi shuleni.
Kwa ukweli tumefarijika na ujio wake. Alikagua ujenzi wa shule mpya ambayo tumepata hela za mradi wa BOOST Mwayunge ambayo inalelewa na hii shule ya Jitegemee. Shule hii ilikuwa na wanafunzi wengi sana. Ujio wa ujenzi wa hii shule mpya utasaidia kuwapunguza baadhi ya wanafunzi kwenye shule ya Jitegemee kuwaleta pale. Mradi mwingine ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameutembelea ni mradi wa ujenzi wa shule kwa vyumba 11. Ukagua ujenzi wa mabweni matatu, vyumba vya madarasa 7 na matundu ya vyoo 11 katika shule ya sekondari ya Nanga. Gharama ya mradi huu ni shilingi milioni 614 na laki mbili. Kwa hiyo mradi huu ni wa mabweni na madarasa ambayo yatachukua form 5. Sisi tumepongea wanafunzi wengi, lakini watafungua hii shule tarehe 14 mwezi wa 8. Kwa hiyo hapa tuko kwenye kukamilisha ili kuweza kuwapokea hao wanafunzi.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Mradi mwingine ni katika shule ya sekondari ya Mwisi, na hapa kuna ujenzi wa mabweni matatu, vyumba vya madarasa 8 na matundu 12 ya choo. Gharama ya mradi huu ni shilingi milioni 442 na laki nne. Kwa hiyo ni miradi minne ambayo imetembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yote nadhani mlivyoiona nyinyi waandishi wa habari iko kwenye ubora, na vile vile mmeona jinsi wananchi walivyopokea hii miradi. Wananchi wana hamasa na wananchi wanashiriki kwenye mambo mbalimbali, kwenye kamati hizi wapo, mmejionea wote.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Sisi tumesema tunazisimamia usiku na mchana. Na tumesema atakayecheza na hizi pesa sasa atakuwa ametuchezea sorobu zetu na sisi hatutakubali. Mama amesema ukimzingua na yeye anakuzingua. Tukuahidi tu kwamba pesa hizi zipo mikono salama na zinatekeleza miradi kama ndoto za Mheshimiwa Rais anavyowaza. Na tuwaombe wanafunzi, miundombinu inatengenezwa, someni, achaneni na mambo ambayo umri wenu haujafikia. Kila kitu kina hatua, yajayo yana Mama Samia kazamiria bwalo hapa halipo.
furahisha sana.
Mimi niwaombee kwa niaba yenu, tujengewe bwalo, tule pazuri. Yaani majengo yote yamekuja mengi, mabweni yamekuja mwengi, yanaota kama uyoga. Tuombe na bwalo sasa la chakula liweze kupatikana ili muishi vizuri.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Kwa shule zetu ambazo nikianza pengine na miradi ya BOOST kwamba tumepokea jumla ya shilingi bilioni 11, nukta, 12.1. Hizi fedha zililetwa kwa ajili ya kujenga shule mpya 17, lakini kuongeza madarasa 118 kwenye shule mbalimbali tulizonazo katika mkoa wetu, kwenye halmashauri zetu, lakini kujenga matundu ya vyoo 309, lakini kujenga madarasa ya shule za awali tuleta madarasa mfano 16. Kwa hiyo ukijumlisha yote ndio inatupa shilingi bilioni 12.1. Na kwa upande wa shule za kidato cha tano, kidato cha sita na hasa kidato cha tano tuseme kwamba serikali kwa makusudi kabisa imeamua kuongeza udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano. Kwa mkoa wetu wa Tabora mara nyingi tumekuwa tukipata wanafunzi 2500 mpaka 2800, na hata waliomaliza, walioacha vyumba wazi na mabweni wazi, waliomaliza mwezi wa tano walikuwa 2880 kwenye shule za serikali. Lakini wanafunzi ambao tunaletewa sasa ni wanafunzi 6014, kwa ni kama zaidi ya mara mbili.
Na kwa kutokana na hilo sasa, shule zile ambazo zimepewa wanafunzi wengi ziko shule 11 ambazo ndio zimepewa fedha kutoka kupitia kwenye ufadhili wa Barrick, lakini pia kutoka serikali kuu. Hizi zote tuna jumla ya fedha bilioni 7 kwenye hizi shule tu 11.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Kwa niseme kwamba kama ambavyo mmeona kwamba spidi ya ujenzi ipo katika hatua mbalimbali, tunachokitaka na ambacho mmeona wanajikomiti viongozi wetu wa halmashauri, lakini wakuu wetu wa shule, kwamba kwa shule za BOOST ifikapo tarehe 20 tunataka madarasa yote yamekamilika. Na yakishakamilika tu tukumbuke kwamba shule mpya zinazojengwa 17 zimejengwa kwenye maeneo ambayo shule zilizopo zina wanafunzi wengi. Kwa hiyo tunataka tugawe zile shule kupata shule zingine. Lakini pia kwenye tunakuongeza madarasa ni pale ambapo kuna mrundikano wa wanafunzi kwenye madarasa mengi. Kwa tunataka ikikamilika tu wanafunzi waanze kuyatumia madarasa hayo ili kupunguza upungufu mkubwa kwenye amini msongamano mkubwa kwenye hizo shule na kwenye vyumba vya madarasa.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Tumepata fursa ya kukagua miradi ya sekta ya elimu. Kama mnavyojua, sisi mkoa wa Tabora tulipata bilioni 46 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kabisa za kutoka shule ya awali mpaka darasa la 7 ambapo ni shule 17. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya kabisa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, shule 12. Na pia shule moja ya umahiri ya watoto wa kike kwa masomo ya sayansi, shule ya bweni ambayo tumeanza kujenga na tunajenga pale Kaliua. Kwa ujumla fedha ni nyingi sana, na ndio maana tumekuja kukagua tuone kazi hii na kwenda thamani ya fedha inaonekana, lakini pia kuangalia na hali nzima ya ufundishaji.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaonyeshwa na viongozi wetu wa wawakilishi wa wananchi wakiwemo wabunge wa hapa Igunga, Mheshimiwa Gulamali, lakini pia na Mheshimiwa Ngasa wako karibu sana kuhakikisha kwamba mambo mengi yanayofanyika katika maendeleo yanafika katika hali ambayo ya thamani ya fedha inaonekana, lakini ni wengi wako tayari sana katika kuchangia shughuli mbalimbali kupitia fedha zao za mifuko ya jimbo. Lakini kikubwa tulichosisitiza ni kuhakikisha kwamba chakula cha mchana kinapatikana katika mashule.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha. Asante Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maboresho haya ya miundombinu ya elimu mkoani Tabora.
Lakini pia tunachotaka ni kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana mashuleni. Na hii ndio haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kuondokana na swala tatizo la lishe na udumavu, lakini ili wafanye watoto waweze kuconcentrate na masomo. Na nimeelekeza halmashauri zetu zote na kupitia maelezo haya wananchi wetu wa Tabora tuchangie, na sisi hatusemi mtoto mzazi mwenye mtoto shuleni, mwananchi yoyote, kwa sababu hao watoto ni rasilimali ya taifa, rasilimali ya mkoa. Sisi wananchi wote, na katika mikutano ya vijiji tumewaelekeza kijiji kichangie kwa ajili ya kuhakikisha chakula kinapatikana mashule, na hayo ndio yatatusaidia sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.